Serikali imeendelea kuimarisha sekta ya habari hapa nchini, ambapo pia naomba mfahamu kwamba vituo vya kurusha matangazo ya runinga vimeongezeka kutoka vituo 65 mwaka 2023 na kufikia vituo 68 Aprili 2024, sawa na ongezeko la asilimia 4.6. Na cable television zimeongezeka kutoka 57 mwaka 2023 na kufikia 60 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 5.3. Vituo vya kurusha matangazo ya redio navyo vimeongezeka kutoka vituo 215 mwaka 2023 hadi kufikia vituo 231 Aprili 2024, sawa na ongezeko la asilimia 7 zaidi. Na magazeti nayo yameongezeka kutoka 321 Aprili 2023 na kufikia magazeti 351 mwaka 2024 mwezi Aprili, sawa na ongezeko la asilimia 9.3. Aidha, serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki ya matumizi ya teknolojia za utangazaji, hasa maudhui mitandaoni ambayo pia yamechangia kuongeza ajira kwa vijana hapa nchini. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeendelea kuhakikisha kuwa vyombo vya habari nchini vinakuwa huru, na kwa kuwa leo mnaongelea kuhusu uhuru, naomba niseme yafuatayo. Takwimu kutoka World Press Freedom Index ya 2024 inayoratibiwa na taasisi ya Reporters Without Borders zimeonyesha kuwa, na nadhani imetajwa hapa kidogo, uhuru wa habari upande wa Tanzania, kwa upande wa Afrika Mashariki Tanzania inaongoza kwa kuheshimu uhuru wa habari, ambapo kimataifa tumeshika nafasi ya 97 mwaka 2024 kutoka nafasi ya 142 mwaka 2023 na kupelekea kupanda katika kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari hapa katika zone ya East Africa na Afrika kwa ujumla. Mafanikio haya yametokana na serikali kuchukua hatua muhimu ikiwemo mabadiliko ya sheria ya huduma za habari mwaka 2023. Ndugu zangu wanahabari, ni muhimu kukumbuka kwamba mwaka 2022 serikali ya awamu ya sita ilifungulia magazeti manne yaliyokuwa yamefungiwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka miwili. Magazeti hayo, na ndugu yangu Onesmo amesema hapa, yalikuwa ni Mseto, Mawio, Tanzania Daima na Mwanahalisi. Mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita ni kuwa karibu na wadau wote wa habari. Tuzungumze kwa kuwa ninyi ni wadau kwenye maendeleo ya taifa letu na ninyi ni sehemu ya maendeleo ya taifa hili. Mawazo ya wanahabari sio ugomvi, lakini serikali siku zote itajikita kuyachukulia vizuri ili viongozi tuyachukue na kuyafanyia kazi. Tunataka tuboreshe mahusiano yaliyopo katika sekta ya habari na serikali, ikiwemo kuboresha sheria, taratibu na kanuni ili ziwe rafiki zaidi na kuwezesha utendaji kazi wenye manufaa ya taifa. Na ndio maana tuko hapa leo.
Tumeandaa mkutano huu kwa kushirikiana na wenzetu American Bar Association au chama cha wanasheria wa Marekani ambao wamekuwa ni wadau wetu wa muda mrefu sana. Na lengo la mkutano huu umekuwa ni kukutana kwa pamoja kujadili mwenendo wa utekelezaji wa sheria mbalimbali zinazosimamia sekta ya media na uhuru wa kujieleza. Tunazo sheria mbalimbali, tuna sheria ya magazeti, tuna sheria zile za matumizi ya mitandaoni, tuna sheria zile zinazosimamiwa na TCRA, tuna sheria zile za uchaguzi wakati tunapokwenda kwenye uchaguzi, kuna sheria za mambo ya media tunapoelekea kwenye uchaguzi. Zote kwa pamoja tumezifanyia uchambuzi kwa ajili ya kuangalia ni wapi tuna changamoto kwa ajili ya kuzifanyia marekebisho. Tunashukuru kwamba kuna marekebisho yalishafanyika hapa katikati, kwa mfano ile sheria ya magazeti, lakini kilichofanyika ilikuwa ni kupunguza tu adhabu, lakini kufanya adhabu za vyombo vya habari bado viendelee kuwa na makosa ya jinai vimeendelea kuwepo kwenye sheria zetu. Lakini katika kesi ambazo tumezifuatilia takriban kesi 100, tumefanya uchambuzi wa kesi karibu 30, na hizo 30 tulizozifanyia uchambuzi tumekuta sheria ile ya makosa ya mitandaoni, Cybercrime Act, inaongoza kwa kupeleka waandishi wengi au watumiaji wa mitandao wengi kwenye mahakama na zetu kwa kiasi kikubwa. Utakuta makosa ambayo mengi tumeyakuta ni ya kufanya uchochezi. Tumekuta sheria ile imepeleka watu wengi ndani kwa makosa kwa mfano ya kuleta taharuki ya vitu kama hivyo. Tumefanya uchambuzi tukakuta kwamba sheria Kwa ujumla wake haina changamoto, lakini kuna vifungu ambavyo tunadhani lazima vibadilishwe, hasa kifungu cha 16 sheria zile za sheria ya makosa mitandaoni imepeleka watu wengi sana polisi, imepeleka watu wengi sana mahakamani na wengine wamepelekwa mpaka magereza. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunadhani lazima tukae kwa pamoja na wizara yetu na serikali yetu kuweza kufanya maboresho. Sheria ile ya makosa ya mtandaoni ni sheria moja ambayo imevunja sana haki za waandishi wa habari, imevunja sana haki za Watanzania wanaopenda kutumia uhuru kwa mfano wa mitandao kujieleza. Unakuta kwa mfano kuanzia utaratibu wa ukamataji mpaka mtu anapelekwa polisi mpaka anapelekwa mahakamani, haki za watu nyingi sana zinavunjwa. Kwa mfano ukamataji, ile arbitrary arrest. Namna jinsi watu waandishi wa habari au watu wa mitandao walivyokuwa wanakamatwa, unakuta wakati mwingine mtu anakamatwa, utaratibu haufuatwi, anawekwa ndani siku 2, 3, 4, apewe dhamana, alafu simu zake zote, matumizi yote ya vifaa vyake vyote vya kimtandao, kwa mfano simu au laptop, wanakuta wananyang'anywa, wanaambiwa watoe password. Vitu vyote hivi vinakwenda kuvunja haki za binadamu. Kwanza vinakinzana pia hata na sheria yetu ya juzi. Tunafahamu kabisa kwamba tuna sheria ya juzi tumeunda ya kulinda uhuru na privacy, yani maana yake faragha pamoja na data. Hiyo sheria inakataza mtu ambaye hajaruhusiwa na mahakama kuingia kwenye faragha ya mtu. Sasa kwa mfano polisi akikukamata leo kwa kutumia sheria hii ya cyber crime au sheria ya makosa mtandao, anakuambia leta simu, alafu anakuambia mpe na password. Tayari polisi anaingilia faragha yako. Unaweza kukuta kwenye simu kuna mambo yako ya faragha, kuna vitu vingi. Ndio maana tunasema ni muda sasa wa kukaa chini wa kuweza kubadilisha sheria zetu hizi ili ziendane hata na sheria zingine ambazo tumezitunga. Kwa mfano hii sheria ya ulinzi wa data pamoja na masuala ya faragha. Kwa hiyo kwa ujumla tumependekeza mapendekezo mengi ambayo yanakwenda kuboresha baadhi ya sheria zetu. Sheria nimeitaja hiyo ya vyombo vya habari, Media Service Act, zile sheria zote zinazosimamiwa na TCRA, maana yake Online Content Regulations, tumesema baadhi ya vifungu vibadilishwe. Hii sheria ya inayosimamia masuala ya statistics, takwimu, sheria ya takwimu. Tuna sheria pia ile ya Media Service Act pamoja na sheria zile zinazosimamia waandishi wa habari wakati wa uchaguzi. Zote tumezitaja kwamba tunahitaji kuunda kikosi cha pamoja kuvipitia, kuvifanyia marekebisho ili viendane na kasi ya sasa hivi tulionayo. Serikali yetu kwa muda wa sasa hivi, kwa miaka mitatu iliyopita, tumefanya maboresho mengi sana. Kumbuka waandishi wa habari huko tulikotoka, sisi kama mtandao tumeshafanya kazi ya kutetea waandishi wa habari takriban 300 kwa miaka hii 10 iliyopita. Na hao 300 utakuta wengi walikuwa wamefunguliwa kesi mbalimbali na hizi sheria ambazo tunazipigania leo.